Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri ya nilinunua laini mpya ya simu, nikamtongoza mke wangu akakubali. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya kunitumia message SMS ya kuniambia kwamba fanya juu chini tuonane leo, mimi nikabaki nimeduaa nisijue hata nimjibu nini. Akatuma SMS nyingine, jamani baby, mbona kimya? Ikabidi nimjibu tu, okay baby, ngoja niombe ruhusa hapa jobu, maana hata mimi nina upwiru. Niliandika hiyo message huku bado nikiwa na mawazo ya kuwa jana usiku nilimwomba mke wangu tendo akakataa. Leo anaandika SMS eti ana hamu. Jamani, hii dunia hii. Mke wangu akaandika tena SMS, jamani usinifurahishe, na maana na wewe upo kama mimi. Nikamjibu ndiyo, yaani mimi nina miaka 2 sija sex ujue. Niliandika. Na yeye akajibu, da, ujue hata mimi ni kama sijafanya muda mrefu maana nilikuwa na mpenzi wangu mwaka mmoja umepita na sikuwahi kufanya naye. Da, iliniuma sana hiyo SMS, nikakaa na kuwaza. Nikashangaa mke wangu amenitumia picha kwa WhatsApp, nikazifungua. Da, sikuamini aisee. Mke wangu alijipiga picha nusu uchi, yaani mapaja yote yapo nje, kavaa taiti tu na huku juu hakuvaa kitu, kajiziba matiti kwa mkono wake mmoja. Da, yaani alikuwa mzuri, nilijiambia mwenyewe, lakini kwa nini anataka kunisaliti? Nikamwandikia, wow, so beautiful. Akanijibu, ah, kawaida tu jamani. Nikamwambia, sasa uvue hiyo taiti jamani nione vitu. Akanijibu, usijali, utaona tu tukikutana. Nikamjibu, da, jamani unanipandisha mizuka ujue. Akanijibu, usijali we, muda wa saa 8 niambie nikukute wapi. Nikamjibu, poa, ngoja niombe ruhusa kazini, nitakujulisha. Akanijibu, poa love. Nilikaa mwenyewe nikawaza, huku mke wangu, huyu mke wangu kwani ana shida gani au mimi simlizishi? Wakati nawaza, mke wangu akapiga simu kwenye namba ya kawaida sasa ile, nikaitikia halo. Akaniambia nataka niende Kimara kwa dada, nitarudi saa 12 jioni. Nikajua huyu sasa ananiomba ruhusa aende akafanye umalaya wake huko, wakati huyo mtu anaenda naye hajui kama ni mimi. Nikamjibu hapana. Nia ya kumjibu hivi, nilitaka nijue ataongea nini. Akaniambia mi naenda mara moja nitawahi kurudi. Nikamwambia nimesema hapana. Mke wangu akaanza kuniomba eti anakwenda mara moja tu na kurudi. Nikamwambia kama anataka kwenda basi tutaenda wote Jumapili. Mke wangu alikata simu kwa hasira. Nilikaa nikawaza sana. Unajua ni jambo la kuchekesha eh? Maana eti mke wangu mimi ananiomba ruhusa akafanya mapenzi na mimi bila kujua kama mimi ndio anachati naye. Niliwaza sana. Sasa wakati nawaza, simu yangu ile ya laini mpya ikaingiza SMS inatoka kwa mke wangu. Hello baby, kwani tukikutana tutachukua muda gani? Aliandika hivyo mke wangu. Na mimi nikamjibu, ni wewe tu, hata ukitaka tukeshe, si unajua tena mwenzio nina upwiru. Mke wangu akanijibu kuwa basi kama ni hivyo naomba tufanye siku nyingine, nije kwako tushinde kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Si tutakuwa tumeenjoy? Na mimi nikamjibu, kwa hiyo leo hatuonani? Mke wangu naye akajibu, no kipenzi, ila nahisi wazazi wangu wanaweza wakawahi kurudi. Sasa wakinikuta sipo itakuwa mtihani kwangu. Nikatabasamu kisha nikamjibu, sawa, kama ndo ulivyoamua haina shida. Basi mke wangu akanijibu eti baby, usichukie jamani, nimewaza tu, yani ni bora tupate muda mzuri ili unikule mpaka utosheke kuliko unile kwa haraka haraka hata tutafaidi. Niliangalia ile SMS nikajisemea, yani hawa wanawake hawa sijui hata wanahitaji nini kwa wanaume. Wakati natafakari SMS ya mke wangu, mke wangu akatuma SMS nyingine, baby, usichukie jamani. Nikajibu hapana, mbona sijachukia, wasiwasi wako tu. Na yeye akajibu okay, fungua data basi, kuna kitu nimekutumia. Haraka na upesi nikafungua data, nikakuta amejirekodi yupo na kanga moja tu na anaimba wimbo wa Mbosso. Tena anaimba kabisa, kitu ambacho kwangu sikuwahi hata kumsikia akiimba wala kucheza. Nilimwangalia jinsi anakatika viuno huku amevaa kanga ile moja mpaka nikaanza kumtamani.
Maana alikuwa anacheza huku anaifunua ile kanga usawa wa paja mpaka kama naona ikulu, lakini anaifunika. Wakati naangalia akatuma SMS nyingine. Baby, kama upo free nitumie basi hiyo lollipop yako niione. Nikashindwa kuelewa, lollipop tena? Jamani. Yaani nimtumie mke wangu uume wangu? Kichekesho. Nikamjibu kuwa baby, isingekuwa hapa nipo kazini, ningekutumia, lakini nipo kazini. Akanijibu okay baby, pole na kazi. Nikamjibu asante baby wangu, ila ngoja nitakucheki baadaye maana tukichati unanidatisha sana. Basi mke wangu akanijibu kuwa sawa kipenzi, nitakumisi. Nilishusha pumzi ndefu nikawaza mke wangu anachokosa kwangu ni nini? Kama ni mapenzi yeye ndo ananinyima, na kama ana hamu zake si anipe mimi. Basi nilizima ile line na kuiweka password kabisa ili nikifika nyumbani nisijisahau. Nilirudi nyumbani na nikamkuta mke wangu yupo tu sebleni. Nikamsalimia akaitikia, lakini sio kwa furaha. Nikampita na kuingia chumbani. Mke wangu hata kujishughulisha na mimi. Nikabadilisha nguo na kwenda kuoga. Nilivyorudi nikakaa mezani ili alete chakula, lakini hakuleta. Akaniambia chakula kipo kwenye hotpot kabatini, mimi naenda zangu kulala. Nilimwangalia mke wangu jinsi anavyoniigizia, yani anaonekana hana furaha kabisa na mimi, wakati anajirekodi mpaka na mavideo akicheza kwa furaha. Nilikula kisha nikaenda chumbani kwa mke wangu nikamkuta yuko na simu yake. Alikuwa anaandika SMS, akajifanya kuwa mkali na mimi sasa ndo nikajifanya kuwa mkali. Nikamwambia kwa nini siku hizi umebadilika sana mke wangu? Nikajifanya nampokonya ile simu ili nione alikuwa anamwandikia nani SMS. Mke wangu alipambana sana na mimi ili nisiguse simu yake, na mwisho ilianguka chini na kupasuka kioo. Mke wangu alilia sana, alinilaumu kwa nini nimevunja simu yake. Nia ya kuvunja ile simu sio kwa bahati mbaya, ila sikupenda ile tabia yake ya kujirekodi nusu uchi na kuituma kwa mtu asiyemjua. Nilitoka zangu chumbani nikakaa zangu sebleni huku na hema. Nilimwacha mke wangu akilia. Nilikaa pale sebleni nikawaza, kwa kuwa nimeshavunja simu ya mke wangu, ngoja niitoe ile laini niivunje tu na niwasiliane tena na mke wangu, nisiwasiliane naye tena kwa njia nyingine. Basi nikawasha ile laini, nikashangaa kukuta SMS kama 10 hivi na zote zinatoka kwa mke wangu. Nyinyi akinilaumu kwa nini nimezima simu na kuna moja ndo niliniacha hoi. Aliandika eti kesho asubuhi atatafuta gesti tuonane na anataka nimsugue mpaka atembee upande upande. Jamani, nikaishiwa nguvu kabisa. Nikaona ngoja hii laini nisiivunje kwanza mpaka nijue mwisho wake. Nilikaa nikashika tama huku nawaza, hivi kwa nini wanawake wanakuwa hivi? Nikaingia tena ndani na kumwangalia mke wangu. Ukweli nilimuonea huruma sana, ila nilikuwa najiuliza sasa, kwa mfano ndo angekuwa mwanaume mwingine ingekuwaje? Ina maana mke wangu si angenisaliti? Tena kama ni jinsi alivyoandika kwamba asuguliwe mpaka atembee upande upande. Yaani nilimwangalia sana. Kisha nikakaa pembeni yake kwa upole kabisa, nikaanza kumuomba msamaha. Nilianza kumuomba msamaha kwa kuwa nilijua chanzo labda ni mimi kumtongoza kwenye laini nyingine. Sasa na yeye kwa nini anikubalie? Basi mke wangu, naomba nisamehe kwa kukukosea. Pia naomba kama kuna tatizo lolote uniambie, maana mimi ni mwanadamu, nakosea pia. Isitoshe mimi ni mme wako na haki ya kukuuliza chochote na wewe unijibu kwa upendo tu. Nilimwambia mke wangu kwa upole sana, lakini mke wangu akaendelea kulia huku ananiambia, mimi sikuwa na chati na mtu. Sasa wewe kilichokufanya upasue simu yangu ni nini? Nikamjibu, kama ni simu nitakununulia nyingine, lakini sio ya touch. Nitakununulia kiswaswadu kwanza. Mke wangu alichukia sana na akasema hana shida na kiswaswadu changu, kama siwezi kumnunulia touch yake na bora ni niache tu, ni bora niache. Nikaona isiwe shida, nikamuuliza, kwa hiyo mke wangu, wewe ulikuwa uchati kabisa na mtu kabisa? Mke wangu alianza kulia tena na kuniambia, ina maana uniamini kabisa, si ndio? Nikamjibu, na kuamini, ila nimekuuliza tu. Mke wangu akaniambia, mimi siwezi na sitoweza kuchati na mtu au kuwa na mahusiano na mtu mwingine wakati niko kwenye ndoa yangu, na kama huniamini basi.
Nikamwambia basi mke wangu, ila naomba tuheshimiane humu ndani, na mimi nikipata pesa nitakununulia hiyo tachi yako. Basi mke wangu alionekana kama kulizika, lakini akawa bado amenuna. Nikaona mpaka kesho atakuwa sawa, na mimi nikawaza kama atakuwa sawa, yani tunaongea kama zamani, basi kesho kutwa nitamnunulia simu mpya tena ya touch kama angekuwa sawa. Basi tukalala na sikumsumbua kuhusu nyumba. Asubuhi niliamka mwenyewe na kujiandalia chai, maana sikumsumbua kabisa mke wangu, sikutaka. Nilipomaliza nikamuaga na kuondoka zangu kazini. Nilifika kazini nikaanza kazi vizuri tu, na ilivyofika saa 7 muda wa kula, nikachukua ile laini mpya, nia niivunje, lakini niliona tayari nimeshaelewana na mke wangu, kwa hiyo nikaona haina maana. Lakini nikaona ngoja niiwashe ili niifungue nisome zile SMS za mke wangu kwa mara ya mwisho, maana zilikuwa zinanichekesha sana. Sasa nilipoiwasha tu, kwanza zikaingia SMS nyingine kama 5. He, nikajiuliza kwani mke wangu simu katoa wapi? Maana ile simu yake mimi niliipasua jana usiku. Nikaamua kuzisoma zile SMS. Baby, umeamkaje kipenzi? Hiyo ilikuwa SMS ya kwanza. Baby, mwenzio simu yangu imepasuka kioo, sasa hivi natumia kiswaswadu. Hiyo ilikuwa SMS ya pili. Baby please, naomba tuonane kipenzi changu. Hiyo SMS ya tatu. Baby vipi au uko busy kipenzi? Nimekumisi mwenzio, please washa simu. Hiyo SMS ya 4. Baby ukiwasha simu nipigie. Hiyo SMS ya 5. Nikashusha pumzi nikaona ngoja nimjibu. Nikaandika, hello kipenzi. Dakika hiyo hiyo akapiga. Nikaacha iite mpaka ikate, kwani sikuwa na uhakika kama ile sauti niliyoibadilisha kwenye simu bado ipo au imejifuta. Ilivyokata tu nikaandika, baby usipige niko jobu. Na yeye akaandika, oh sorry kipenzi, si tunaweza kuchati? Nikamjibu yes baby. Akaandika, baby sijui nikwambie nini, nimekumisi sana kipenzi. Nikamjibu hata mimi kipenzi, nilikupigia muda mrefu, muda fulani hivyo kwa upatikani. Akajibu, ni kweli ile simu yangu kubwa ilianguka bafuni wakati naoga jana usiku, ikapasuka kioo. Sasa sorry kipenzi. Basi wakati tunachati nikapata wazo la kurudi nyumbani ili nijue anatumia simu gani, kama kanunua simu ndogo au la. Nikamwandikia, baby sorry, nitachati na wewe baada ya nusu saa, maana naongea na mteja. Akajibu, poa kipenzi, usihofu. Faster nikachukua pikipiki nikawahi nyumbani faster. Nilipofika tu, kwanza mke wangu alishtuka na kuficha ile simu yake, na mimi nikajifanya sijaiona. Nikamsalimia nikamwambia kuna kitu nimesahau nimekuja kuchukua. Akajibu sawa. Nikajifanya naingia chumbani, nikamwacha pale sebleni. Nilivyofika chumbani nikamtumia SMS kwenye ile namba mpya. Hello baby, tuendelee sasa kuchati. Akanijibu, baby subiri kidogo napika. Sasa wakati anaandika SMS nikamchungulia kwenye mlango, nikaona ana simu mpya lakini ni kiswaswadu, tena ni kipya kabisa. Nikatoka ghafla, akashtuka. Basi nikajifanya kama sijui, nikamfuata na kumuuliza mke wangu, mbona kama nimekuona umeshika simu, umeitoa wapi? Mke wangu alikataa kata kata, akasema nimeona vibaya. Nikamwambia naomba usinidanganye, niambie ukweli, una simu au hauna? Akaniambia sina. Nikamwambia una uhakika? Akanijibu ndio. Nilipandwa na hasira, kwani ananidanganya na najua kila kitu. Basi nikamzaba kofi moja la kunidanganya. Kisha nikamwambia sikutaka kukupiga, ila imebidi nikupige kwa sababu unanidanganya. Mke wangu akaanza kulia huku akisema eti ninamuonea. Nikamwambia nimetoka ndani nimekuona umeshika simu tena kiswaswadu, halafu unaniambia hauna simu, huoni kama unanidanganya? Mke wangu akanijibu ndiyo ninayo, lakini sio yangu, nimeazima. Nikamuuliza umeazima kwa nani? Akaniambia kuwa eti ameazima kwa jirani huko nje. Nikajifanya mpole na kumwambia kuwa sasa mbona hukusema mpaka nimekupiga? Akaniambia kuwa wewe umeshazoea kunipiga. Nikamwambia kwa upole kuwa mke wangu, mimi nakupenda sana, lakini kwa nini wewe unanichukia na unakuwa muongo muongo? Akanijibu, yani mimi muongo muongo, uongo wangu ni nini? Aliongea huku anajifuta machozi. Nikamwambia jana nimekukuta unachati na mtu, nikakuuliza ukanikatalia, nikakupokonya simu ukakataa nayo mpaka simu ikavunjika. Leo una simu nyingine na unasema ni ya jirani. Kwa nini lakini unakuwa muongo muongo?
Mke wangu akaja juu, akasema kwa hiyo mimi nachepuka, si ndio? Nikamjibu na kumwambia hayo umesema wewe. Mimi nimekwambia kwa nini unakuwa muongo muongo? Akanijibu kuwa kwani ulishanikuta na mtu au ulishakuta SMS yoyote kwenye simu yangu inayotoka kwa mwanaume? Nikamjibu basi sawa, naomba yaishi na uchukue hii pesa, jioni ununue mboga na upike na wali, mimi naondoka. Hakunijibu na mimi nikaondoka zangu, nikarudi zangu kazini. Nilifika kazini nikaendelea na kazi kama kawaida, ila kama lisali moja hivi SMS ikaingia kwenye ile laini mpya. Hi love, aliandika hivyo, na mimi nikaandika hello kipenzi, sorry nilibanwa kidogo na kazi. Akanijibu, ah, wala usijali kipenzi changu, vipi uko free tuchati kidogo? Nikamjibu yes, tuchati tu. Haya kipenzi, nyongo mkaliaini langu la Azizi, naomba usinielewe vibaya, ila nakuomba kama hautojali uninunulie smartphone yoyote hata ya bei rahisi tu, maana napata shida kuchati na kiswaswadu, halafu nataka nikuone kabla hatujakutana. Nilitafakari ile SMS nikajikuta sasa, kwa nini asiniombe mimi kwanza? Yaani kwa nini anamuomba mtu baki? Sasa kwa vile nilikuwa na mpango wa kumnunulia smartphone kwa sababu ile ya kwake niliivunja, nikaona ngoja nimkubalie ili aone nampenda sana, halafu mimi nitajifanya sijui kitu kabisa. Nikamjibu, niambie tu unataka shilingi ngapi ya simu au nikununulie, au unataka nikununulie mie? Mke wangu akajibu, hapana kipenzi, nisikusumbue, we nitumie tu pesa, nitanunua mwenyewe. Nikamjibu, poa, na kutumia 200,000 jioni. Mke wangu akajibu, wow kipenzi, love you, I love you mwa, nakupenda sana. Nami nikamjibu, nakupenda pia kipenzi. Basi nilikaa nikajiuliza, kwani mke wangu ana nini? Ana matatizo gani huyu? Ina maana angekuwa ni mtu mwingine angemgonga hivyo. Basi nilikaa ofisini nikaendelea na kazi zangu mpaka jioni. Nikatoka nikaenda ATM nikachukua kiasi cha pesa nikamtumia mke wangu. Tena nilituma 210,000. Nia ya kumtumia zile pesa ni ili nijue kuwa siku akijua kuwa mimi ndio nachati naye atafanya nini sijui huyu. Nilichukua simu yangu na kuibadilisha sauti, maana nilijua kwa vyovyote tu atapiga. Na kweli akanipigia nikapokea. Halo kipenzi, jamani asante nimeiona, nakupenda sana jamani kipenzi changu, aliongea hivyo mke wangu na mimi nikamjibu, usijali kipenzi, hayo ni mambo madogo sana kwangu. Mke wangu akaendelea kuropoka, jamani unajua naona hata aibu, yani umenitumia kiasi kikubwa cha pesa alafu sijakupa penzi. Na mimi nikamjibu, usijali, mimi ninajua, sinajua ipo siku utanipa tu. Mke wangu akadakia, tena siku hiyo naomba upake vumbi la Kongo, yani unisugue mpaka uchoke mwenyewe. Nikamjibu, usijali kipenzi, ngoja nitakupigia maana sipo sehemu salama. Niliamua kukata simu maana anaweza akanishtukia. Basi ila hata nilivyokata simu aliendelea kutuma SMS. Nilienda mpaka nyumbani huku nikijifanya sijui lolote. Nikamkuta mke wangu eti bado kanuna, lakini kupika kapika, amepika. Nikamsalimia akaitikia kichini chini, huku anachezea simu yake ndogo ile alioniambia mchana ni ya jirani. Nikamuuliza, mbona hiyo simu hujamrudishia mwenyewe? Akanijibu eti sio lazima kumrudishia. Majibu gani hayo unanijibu? Na yeye akajibu, yakoje kwani? Au wewe umeyaonaje? Nikajua huyu ameshaanza kunidharau, maana ameona ametumiwa zile 200,000 akidhani kuwa ametumiwa na mpenzi wake, kumbe ni mimi. Dharau zikaanza, akaona hata nikimuacha ataenda kwa yule mpenzi wake anayechati naye na hajui kama ni anachati na mimi. Basi mimi nikaona mambo yasiwe mengi, nikaingia zangu ndani chumbani. Kisha nikatoka zangu nikaenda kuoga. Nilivyotoka kuoga nikala, na nilipomaliza kula nikamwambia naenda dukani mara moja. Hakunijibu, mimi nikasepa zangu. Hakujua nia yangu ya kwenda dukani, nilitaka nihakikishe kama ile sauti niliyoibadili kwenye simu yangu inafanya kazi. Nilienda mpaka dukani na kumwambia mwenye duka anipe namba zake, halafu nimpigie ili asikilize sauti yangu kama imebadilika au la. Kweli mwenye duka akanipa namba, nikampigia. Mwenye duka akapokea na mimi nikaongea, akaniambia mbona sauti imebadilika, yani sio sauti yako. Nikasema yes, Nilikuwa na wasiwasi tu, maana nilihisi mke wangu anaweza kunishtukia. Nikamwambia mwenye duka, asante sana. Sasa wakati narudi nyumbani, ile laini yangu mpya ikaita, alikuwa ni mke wangu. Nikapokea huku nikitafuta sehemu iliyotulia na kujibana. Hapo nia yangu aelewe kwa mtu anayeongea naye yuko nyumbani. Umeona? Halo, aliita mke wangu akijua anaongea na yule bwana wake anayechati naye. Halo kipenzi. Na mimi nilimjibu na yeye akanijibu. Vipi, ushafika nyumbani? Nikamjibu yes, mimi niko home, niambie kipenzi. Sina la kusema, nimekumisi tu kipenzi. Hunishindi mimi, nakupenda sana. Usiseme hivyo, unanitamanisha, yani natamani ningekuwa hapo karibu yako. Nikajibu, basi njoo sasa hivi tufanye mambo. Akajibu, baby, sasa mi nawaaga vipi hapa wazazi wangu? Nikamwambia, yani baby, na ujanja wako wote unashindwa kuwaaga wazazi wako, hata kuwadanganya tu? Akajibu, baby, unajua ni ngumu sana, yani sijui nawaambia nini, au labda nitoroke. Nikajibu, basi toroka, halafu nitakuelekeza unikute sehemu. Akasema poa. Sasa nilivyokata simu tu nikawahi nyumbani, maana nilijua kwa vyovyote mke wangu atatoroka kweli. Na ilikuwa ni kama kichekesho, kwani tulikuwa tunaongea ni mke na mume, ila mke wangu ndo alikuwa hajui kama anaongea na mimi. Niliwahi nyumbani nikamkuta mke wangu mlangoni, yaani ndo alikuwa anatoka anaenda kwa bwanake, na hajui kama bwanake ni mimi. Yaani nilitamani kucheka, nikamuuliza safari ya wapi saa hizi usiku? Akaniambia amepigiwa simu mamake mdogo anaumwa. Nikamuuliza mama mdogo yupi anaumwa na kwa nini wasinipigie mimi kuniambia wanakupigia wewe? Akaniambia, we si uniache niwahi kurudi, nitakueleza vizuri. Kumbuka hapo bado tuko mlangoni, yani anataka kutoka na mimi namzuia. Nikamwambia kama haunipi maelezo ya kutosha hapa hauondoki, na kama hayatoshi rudi ndani. Akaanza kulia eti namnyanyasa. Yaani nilimwangalia mke wangu nikashindwa hata nimweke kwenye fungu gani. Yaani mtu haumjui, unachati naye tu kwenye simu, kisha amekutumia 200,000 unataka kwenda kumpa penzi. Nilimvuta mkono na kumuingiza ndani, kisha nikafunga mlango. Nikamwambia ukitoka basi usirudi hapa tena, nenda moja kwa moja. Akaniambia kuwa ni bora niondoke moja kwa moja kuliko manyanyaso unayonifanyia. Nikatamani nimfungulie mlango atoke, na sijui ataenda wapi wakati huyo mtu anayemtegemea kwenda kwake ni mimi, sijui ataenda wapi. Ha? Mimi nilikaa kwenye kochi nikamwangalia mke wangu akilia na akidai na mnyanyasa. Nikamuuliza, na kunyanyasa kivipi? Yaani kukuuliza kukuzuia kutembea usiku ndo na kunyanyasa? Kama mama yako mdogo anaumwa, si hata kesho utaenda kumwangalia? Akadakia haraka, kwa hiyo kesho niende? Nikamjibu ndio, unaweza kwenda lakini huwahi kurudi. Niliongea huku nanyanyuka sasa naenda ndani. Niliingia chumbani, nikawa nawaza huyu mke wangu akipata mtu akamtongoza kweli lazima atamkubalia. Wakati nawaza nikasikia SMS imeingia kwenye ile laini mpya. Hey baby, wazazi wamekataa kata kata nisitoke. Nikatamani nicheke maana ni kama maigizo, na mimi nikamwandikia ise, pole sana kipenzi, mwenzio nilikuwa nimejiandaa. Akajibu, pole, mimi mwenyewe nilijiandaa hapa nilipo na washwa mwili mzima la azizi. Nilisoma ile SMS kwa uchungu, maana niliwaza kwa nini asinipe mimi au mimi simfikishi. Nikaona ngoja tuendelee kuchati ili nijue tatizo lake ni nini. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu hii nzuri. Ya nilinunua laini mpya nikamtongoza mke wangu akakubali. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.